Natumai umzima mtazamaji wa Mangoto TV, karibu katika Mangoto Updates inayoletwa kwako na Ahmad Jaribu. Na leo hii katika Mangoto Updates tupo na habari inayosema ya kuwa mkoa wa Dar es Salaam, mikoa ya Dar es Salaam na Pwani tatizo la maji basi. Kutokea mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala ametangaza kuanzia sasa hakutakuwa na mgao wa maji ndani ya mkoa huo na kuitaka mamlaka ya maji safi na mazingira Dar es Salaam DAWASA kuelekeza nguvu kuimarisha miundombinu na miradi mikubwa ikiwemo Mabwepande. RC Makala alitangaza kuwepo kwa mgao wa maji tarehe 24 Oktoba 2022 baada ya kutembelea vyanzo vya kuzalisha maji vya Ruvu chini na Ruvu juu na kujionea upungufu katika uzalishaji wa maji kulikosababishwa na ukame. Lakini leo hii siku ya Ijumaa Novemba 25, mara baada ya kutembelea chanzo cha maji cha Ruvu chini, RC Makala ametangaza kuisha hali hiyo baada ya kuona ujazo wake umerejea kwenye hali yake ya kawaida kufuatia mvua zilizonyesha siku za hivi karibuni. RC Makala amesema walipokuja kutembelea mara ya kwanza walikuta maji yamekauka kabisa, hivyo walianza kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuwatoa watu wote wanaofanya shughuli zao karibu na vyanzo vya maji kuanzia milima ya Uluguru mkoani Morogoro hadi Pwani. Aidha, amesema DAWASA walichukua hatua ya kufukua visima 20 katika mkoa wa Dar es Salaam na kufanya kufikia idadi ya visima 162 na katika kipindi chote cha ukame vilisaidia kupunguza changamoto ya maji. Pia amesema anashukuru jitihada zilizofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kutoa shilingi bilioni 24 kwa ajili ya mradi wa Kigamboni unaozalisha lita za ujazo milioni 70 uliosaidia kupunguza makali ya mgao wa huduma hiyo. Aidha, aliwashukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwa wavumilivu katika kipindi chote cha hali ngumu ya mgao wa maji walichopitia, huku serikali ikifanya jitihada za kila namna kutatua tatizo hilo. Kwa upande wake, ofisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema ni vigumu kuelezea hali waliopitia na kudai wakati wa mgao wa huduma hiyo walikuwa kwenye wakati mgumu. Amesema kutokana na hatua alizochukua mkoa wa Dar es Salaam na Pwani wana maji ya kutosha zaidi ya mahitaji yake. Hata hivyo, amekiri changamoto ya miundombinu bado ni tatizo linaloumiza kichwa, huku wakishukuru serikali kwa kuendelea kuwapa fedha kwa ajili ya kushughulikia hilo. Na mpaka hapo tumefikia mwisho wa Mangoto Updates kwa wakati huu. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini, lakini pia like, comment na share machapisho yetu ya hapa YouTube. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.